Kila kitu kipo fresh man.
Leo ana nyumba yake. Nani sasa nani itakuwa kule?
Yes, bana, asante sana hapo studio kwa kunikaribisha wajomba zangu Exaudi Mtei, lakini pia shukran bana Samson Charles, na tumombe radhi msikilizaji wetu tumechelewa kidogo hivi. Najua tena ukiangalia hali ya hewa mambo yalivyo huko juu, lakini tunafahamu bana mambo ni mengi mjini. Na mimi nikukaribisha sana wewe msikilizaji wetu ambao unaungana nasi, lakini pia mtazamaji wetu ambao unatufuatilia mubashara kabisa. Huu ni Wino Mzito bwana kupitia Supa Breakfast ya EastAfricaRadio. Na leo wakati napita shwari kabisa, utulivu hali ya juu. Boda boda rafiki zangu wale ambao tunaenda mjini kati, utulivu umezingatiwa na vitu kama hivyo. Kwa napiga story wakati fulani na JB, naambia bwana vipi huko? Naambia bwana huko hali ni shwari, lakini pia tumemsikiza kamanda wa jeshi la polisi tuliozungumza naye mambo yako kwa namna gani. Karibu bwana, tufahamu Wino Mzito leo hii magazeti ni nini hasa kilichoandikwa. Na Wino Mzito leo Jumatatu unatokea kijiwe cha Raha Square Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam. Tayari wadau wako wa kutosha kabisa, wale ambao wanatushuhudia kupitia mitandao yetu ya kijamii wanaona hapa mambo yamekaa vizuri kabisa. Sasa na magazeti mengi sana hapa. Niko na Nipashe, niko na Mwananchi, lakini pia Uhuru, Habari Leo na mengineyo. Lakini gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele kabisa, mkutano nishati kwa kuwa nchi Afrika ni historia mpya. Bana, kwanza wanasema ungwana ni vitendo. Salamu ni mwenyekiti, kwema?
Kwema, kwema, kwema.
Mambo yanakwendaje bwana?
Mungu anasaidia.
Za tangu wiki iliyopita.
Tuko salama kabisa.
Bwana, mkutano wa kihistoria huu mwenyekiti umeusikia? Na vipi tunautazama kama fursa mwenyekiti? Nimeanza na wewe baada ya salamu. Tutasikia pia wadau wengine. Maana kuna wengine wanasema bwana wananchi, sisi tunasikia tu mkutano mkutano, vipi?
Mkutano tumeusikia na kama Kariakoo wafanyabiashara wameshapeleka bidhaa vyao, kwa hiyo wameshaangalia fursa.
Safi sana. Bwana JB, wakuu wa nchi 25 bwana watinga Dar es Salaam hapa. Tanzania imeweka historia nyingine Afrika, sehemu ya barabara 9 maarufu kufungwa kwa muda. Tumeshuhudia wale wanaokuja hivi. Serikali bana yaagiza watumishi wa umma kufanyia kazi nyumbani. Wachumi wataja fursa. Sisi tuna fursa nasi huku.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina yangu ni Mr. JB, niko Kariakoo hapa muda wa kutosha. Unauliza kama sisi tuna fursa. Bila kupepesa macho naona Watanzania tuna fursa. Japo kwa haraka haraka ukiangalia unaweza kuona kitendo cha wanafunzi kubaki nyumbani, kitendo cha watu kufanyia shughuli majumbani, kitendo cha barabara kadhaa kufungwa, unaweza ukaona labda ni hasara kwetu sisi au kwa Watanzania. Lakini kimsingi tuna fursa kwa sababu lile ni jambo la kimataifa, na ukiangalia ukijaribu kutafakari inasemekana kwamba hii ni historia, yaani hii marais 24 wa nchi za Afrika kuwepo hapa imevunja historia. Haijawahi kutokea tangu Tanzania kuwepo marais 24 wa Afrika kuwepo hapa, akiwemo na rais wa Benki ya Afrika. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni fursa. Kuna fursa tunakwenda kupata Watanzania kwa sababu mkutano huu umefanyikia hapa. Tutapata fedha za kigeni, lakini pia tutaona huduma nyingi za kimikakati kwenye taifa zikifanikiwa. Zaidi ya hilo, tunatengeneza marafiki wengi kutoka duniani. Maana yake hao watu kuwepo hapa, wapo mawaziri wetu wa wizara mbalimbali watawasiliana, wataongea nao, wapo makatibu wakuu wa wizara mbalimbali watazungumza nao, watajipatia marafiki pale, na mwisho wa siku hata yale mambo yanayotukabili ya kiuchumi yanaweza yakatatuliwa kwa pamoja kwa kupitia huu mkutano wa Energy Summit unaokwenda kufanyika hapa Tanzania. Asante sana.
Bwana Jakaya, mkutano unaosikia ndugu yangu bwana. Kuna baadhi ya maoni, wengine wanasema bwana barabara zinafungwa, wengine bwana usafi unafanyika. Lakini kwa ujio wa marais hawa takriban 25 na viongozi mbalimbali, tunatazama vipi historia hii pia na sisi kama wananchi huku chini?
Asante, naitwa Kasimu Mfaume. Hoja hii swali zuri ulioniuliza, maswali yote ulioniuliza kayajibu JB. Kwa hiyo nisiongeze, nimetembea alipotembea mjumbe. Alipotembea mjumbe JB. Na miguu ya JB.
Niweke neno. Asante mtangazaji, naitwa Josephat Masawe. Ujio wa hawa maraisi nafikiri kwetu sisi kama wafanyabiashara ni sehemu ya chachu tuitumie kwa kuongea na serikali yetu, ili kwa kuwa gesi inapatikana hapa na lengo ni kutunza mazingira na kupunguza uharibifu wa mazingira. Kuna kitu kinachoitwa gas skid. Gas skid ambayo ni mitambo mirahisi ya kusambaza gas. Nafikiri serikali ingeinvest hapo ili hata sisi wafanyabiashara tulio wengi tuweze kufanya hiyo biashara, kwa maana ya usambazaji wa gesi ukiwa ni mwingi ndani ya nchi, gharama ya gesi itapungua na uwekezaji utaongezeka, kwa maana gesi tunayo, lakini usambazaji wake kidogo umekuwa ni tatizo. Na kwa kuwa tumepata fursa ya kuandaa mkutano kama huu, ni fursa sasa kwa serikali kutumia mwamko huo kuusambaza kwetu sisi wananchi kwa ngazi ya chini zaidi. Asante.
Safi sana. Bana, gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele kabisa, taarifa nyingine ambayo utakutana nayo ni Wasira Arusha kijembe upinzani. Bwana Wasira, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara, Stephen Wasira amesema bwana, mabadiliko ya katiba ya chama hicho yaliyofanyika yatawezesha kupata wagombea wa udiwani na ubunge wazuri na sio mzigo. Yani mabadiliko ambayo yamefanyika, tulishuhudia mkutano mkuu maalum ambao ulifanyika pale Dodoma, mabadiliko mbalimbali ambayo yamefanyika. Sasa anasema safari hii bana watapatikana viongozi wazuri kwa sababu mabadiliko yamefanyika. Lakini pia ametupa kijembe bwana kwa wapinzani, anasema amevionya bwana vyama vya upinzani akisema Ikulu wataendelea kuishuhudia kwenye runinga tu. Bwana mzee wangu, mabadiliko nasikia ya Chama cha Mapinduzi hasa kwenye masuala mazima ya wajumbe. Zamani wabunge walikuwa wanalia na wajumbe, kuna namna watu wakichekecha vitu kama hivyo. Sasa mabadiliko yamekuja, Wasira anasema watapatikana watu clean ambao wanaweza kuitendea kazi bwana CCM. Uchambuzi wako kidogo, lakini amegusia hapa upinzani kwamba Ikulu bwana wataendelea kuisikia hapo kuitazama kwenye runinga. Wasira ujio wake mpya ameanza kazi.
Asante sana. Mimi ni Rogasiani Hamisi Masawe. Mkizungumzia Stephen Masatu Wasira ni mtu wa siku nyingi katika Chama cha Mapinduzi tangu enzi ya TANU na Afro Shirazi Party. Ni mtu wa siku nyingi sana. Mtu amefanya kazi na Mwalimu kwa muda mrefu wakati wa TANU na Afro, akaja akafanya kazi wakati wa Chama cha Mapinduzi, hajawahi kutetereka Wasira. Kwa hiyo kwanza kuchaguliwa kwake kuwa katibu makamu mwenyekiti wa sisi wa bara, walipata mtu ambaye ni sahihi kabisa kwa mzee Wasira. Na hiyo ndio inashuhudia kwamba wazee kweli ni dawa. Uzee ni dawa. Bila mzee pale chama hakiwezi kwenda. Ni hicho walishtuka kwamba wakamteua Wasira mzee wa siku nyingi kuwa makamu mwenyekiti bara. Na nataka nikwambie mwandishi wa habari, Ikulu ni mahali patakatifu. Sio mahali pa kukimbilia kama sokoni. Ni mahali patakatifu, nataka paende mtu ambaye mwenye weledi, hekima na utulivu hali ya juu. Na ndio hata Mama Samia walimpigania sana pale aendelee kuwa rais ajaye. Na hakika atakuwa rais ajaye, Mungu atamjalia tu, atamwekea mkono wa baraka, atakuwa rais 2025. Tutaruka naye, tutavuka naye. Kwa hiyo Ikulu ni mahali patakatifu, mahali pa kukimbilia pa fujo. Ukiwa rais unaenda Ikulu alafu ni mtu wa fujo, utaumiza watu. Kwa sababu mamlaka ya rais ni mamlaka kubwa sana. Pale panataka mtu mwenye hekima na busara, mwenye hofu ya Mungu kama Mama Samia. Kwa hiyo namtakia kila laheri yeye na makamu wake waweze kutuvusha salama na nchi iendelee kuwa na tulivu. Ndio maana unaona wakuu wa nchi nyingi wako hapa. Ni utulivu uliopo. Hii ni ilijengwa na Mwalimu Nyerere. Utulivu uliopo huu usione kama umekuja tu kwa nani? Kwa bahati mbaya. Ni kitu kimetengenezwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere, muasisi wa taifa hili. Amani iliyopo ndio imeleta marais na viongozi walioko hapa sasa hivi hapa Dar es Salaam kwenye mkutano wa Energy Power sijui nini. Wako hapa sasa hivi. Mbona wasiende nchi nyingine ya Afrika?
Na wakati ule Mwalimu alisema Watanzania tumepata uhuru. Hatusema tumepata uhuru wakati nchi nyingine za Afrika hazijapata uhuru. Lazima tupigane mataifa ya Afrika yawe huru, ndio sema Tanzania tumepata uhuru. Sasa tumepata uhuru, tunakaa pamoja wa Afrika, lakini sasa tunawashauri hao wakuu walioko hapa wazungumzie habari ya Wakongomani wanaoteseka kule Kongo na Sudani, wa Afrika wenzao. Watalitatua ile tatizo, wamalize ile tatizo, walizungumzie, watoe mkutano mwingine kwa kuzungumza mataifa yenye machafuko kama Kongo na Sudani. Asante sana.
Bwana, CCM kupitia mkutano wake mkuu bwana uliofanyika jijini Dodoma pale na kuongozwa na mwenyekiti wake Rais Samia, yalifanyika mabadiliko, na moja ya jambo ambalo lilifanyika kwamba kwenye wajumbe kuna ongezeko la idadi kwa wajumbe wapiga kura za maoni kwa madiwani na wabunge. Kwenye kura za maoni pale, bwana huyu amepita, huyu ataenda kusimama kama mbunge au diwani. Kuna mabadiliko yamefanyika pale, sawa bwana, ambako idadi ya wajumbe imeongezeka. Sasa itakuwa na kiongozi wa wanasema wa nyumba zisizozidi 20 zenye wanachama wasiopungua 50 na wasiozidi 80 kwa mjini, huku wanachama 30 na wasiozidi 80 kwa vijijini kutoka 10 za awali. Kwenye kura za maoni zile zimeongezeka. Lakini bwana Wasira, mzee mwenzangu naleta kwako hii. Wasira bwana ametupa dongo kwa wapinzani, anasema Ikulu mtaiona kwenye runinga tu. Wataiona kwenye runinga tu. Sawa bwana, huku akisema kwamba kwa mabadiliko haya ambayo nimeyasoma yatasaidia sasa CCM kupata viongozi wazuri zaidi. Uchambuzi wako kwa tafsida.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina anaitwa Roki Ombeni AC. Wasira ni mwanasiasa mzoefu. Kwa mara ya kwanza alipata waziri mdogo wa kilimo 1975, waziri mdogo wa kilimo. Kwa hiyo nafikiri anaongea tu mambo ya Simba na Yanga. Kila kitu anakijua. Ule utani wa Simba na Yanga. Aongei kwenye nafasi yake ya umakamu mwenyekiti wa chama kikongwe ruling party. Kwa sababu Wasira, mzee Wasira anavyozungumza hivyo anajua kabisa kwamba sheria hazimruhusu mpinzani kuingia Ikulu. Ndio maana wapinzani wanasema wanataka wapate tume huru ya uchaguzi, wanataka iwepo katiba, vyote wameminya. Naye jambo la kwanza alilolizungumza wakati amepata hiyo nafasi, alisema kwa sasa hivi katiba hamna. That means kwamba uchaguzi utaendelea kwa mfumo ule ule ambao Chama cha Mapinduzi na serikali yake unaoendesha. Wasira anajua kabisa, hata ukimpa kalamu na karatasi na mvinyo atakwambia kwamba tukiwa na katiba na tume huru ya uchaguzi, saa 4 CCM haipo madarakani. Saa 4 asubuhi CCM haipo madarakani. Kwa hiyo mimi nafikiri ameamua tu kufurahisha baraza, ndo ameingia hiyo, huo ni mtindo wake, ameamua kuingia nao kwamba vyama vya upinzani vitaiona Ikulu kwenye luninga. Yeye kama mzee mwenye busara ambaye ana bahati kuliko watu wote ndani ya nchi, kwa sababu kila utawala unavyoingia unakuamini wewe ni mtu una viashiria vya uaminifu, basi uaminifu huo auendeleze kuishawishi serikali yake itengeneze katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, alafu maneno yake ayaongee. Tutamtengenezea nishani na medali. Asante sana.
Haya bwana, ni maoni ya mdau kuhusiana na jambo hili. Sasa tukiachana na hiyo, Mwananchi ameandika, tumalizie tuondoke. Mahinyila aikataa vita ya Mbowe Lissu Chadema. Bwana, tulizungumza hapa kabla ya uchaguzi wadau. Hatimaye imeshuhudiwa Tundu Lissu amekuwa mwenyekiti rasmi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Uchambuzi kidogo tukianza kwako ndugu yangu. Baada ya ushindi huu tunatarajia Chadema namna gani kwa mtazamo wako na uchambuzi wako, labda ukiangalia na vitu kama hivyo, mnyukano ambao uliendelea, watu walifikiri, lakini mambo yanakwenda mpaka sasa hivi. Na hapa huyu ni mwenyekiti wa Bavicha aliyeshinda, naye anasema hakukuwa na mnyukano huo.
Asante sana. Kama mtakuwa na kumbukumbu, mara ya mwisho hapa kabla ya uchaguzi wa Chadema niliwaambia Chadema hakuna kitu kinaitwa mnyukano, isipokuwa kuna kitu kinaitwa kuitafuta demokrasia na kutimiza malengo ya demokrasia. Hivi tunapozungumza Tumeshuhudia baada ya uchaguzi ule wanachadema wote wanatoka wakiwa wamoja katika ule mkutano wa Chadema. Maana yake huo ni ushindi kwa Chadema, ni ushindi kwa wananchi, ni ushindi kwa Tanzania nzima. Na ninaamini kuna watu walikusudia kwa kiwango cha juu kuipasua Chadema, lakini walitoka wakiwa wamoja. Nini matarajio sasa? Matarajio yetu kama wananchi wa Tanzania ni kuona tunakwenda kupata lile bunge la miaka ile iliyopita wakiwa wanazungumza huko bungeni juu ya matatizo yanayowakabili wananchi, lakini wakiwa wanazungumza namna ya kuiwajibisha serikali, lakini wakiwa wanaikumbusha serikali juu ya majukumu yake kwa wananchi wa Tanzania. Kwa sababu unajua serikali inapokuwa madarakani ikikosa mpinzani wa kumpushi, wa kumkumbusha, wa kumsema, inalala na inasinzia na inafanya maamuzi ambayo si sahihi. Lakini kukiwa kuna wabunge wa kutosha, kukiwa kuna bunge lenye meno, mwisho wa siku serikali inakwenda kusimamia matakwa ya wananchi na sio kusimamishwa matakwa yake. Kwa hiyo sisi tunatarajia mambo yaliyo mema, tunatarajia mambo yaliyo mazuri, na mwisho wa siku naamini Tanzania inakwenda kuwa moja na inaenda kuwa na siasa ambazo ni za kueleweka Afrika na duniani kwa ujumla. Asante sana.
Haya bwana, JB ya kwake ni hayo. Ndugu yangu naona unaitaka tena. Mike unaitaka kweli kweli. Haya, tupe uchambuzi wako kuhusiana na hili ambalo limezungumzwa, lakini pia uchaguzi umepita na sisi tulizungumza before uchaguzi. Uchaguzi tumeushuhudia, Lissu tumemshuhudia. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi mara ya mwisho tulizungumza nikakwambia kuliko Chadema ipasuke tutakata mti tukiwa juu ya mti. Ni kweli Chadema ikupasuka, wametoka wakiwa wamoja. Unajua mahali popote kuna watu wenye miemko, watu wawezage kutenganisha jambo hili na hili. Kwa hiyo ina maana ndio wengi waliweza kuonyesha kwamba hasa wale mashabiki na wapenzi waliweza kuonyesha kwamba Chadema itapasuka na ushabiki mwingi, lakini Chadema wametoka wakiwa pamoja. Na kikubwa mimi nafikiri Rais Samia ataenda kupata wabunge ambao ni very competent, ambao watamsaidia kwenye serikali yake ambayo ataunda 2025. Na lingine, sisi watu wa Hai, jimbo la Hai tumefarijika kwa sababu Mbowe alishindwa majukumu yake kama mbunge wa Hai kipindi cha kabla huyu bwana aliyopo hajaingia. Kwa hiyo sasa hivi tumefurahi sana, tunampokea Mbowe kwenye jimbo letu, atafanya mambo mengi sana. Mbowe atakuwa mbunge wa jimbo la Hai. Kuna matatizo madogo madogo kwenye jimbo letu la Hai ambayo Mbowe alitakiwa akayatatue. Kwa hiyo sasa hivi tumefurahi kwa sababu Mbowe atarudi kwenye jimbo lake, atakuwa na muda mkubwa, muda mzuri. Kuna maji yetu ambayo tulipewa na Wajerumani yanachezewa chezewa, kuna shamba letu pale la Silverdale linachezewa chezewa. Mbowe bado mdogo, amezaliwa mwaka wa 61. Kwa hiyo kwa heshima tutamrudishia jimbo letu la Hai, aendelee na lile jimbo la Hai at least kwa miaka 5. Baada ya miaka 5 atakuwa na miaka 60 na kitu. Kwa hiyo bado tunamhitaji Mbowe. Bado Mbowe bado ana nguvu sana. Ni mafuriko tu na mageuzi yamemkumba. Kwa hiyo mimi nafikiri Mbowe bado ana nafasi kubwa kuwatumikia wana Hai na tunamhitaji sana, na asiwe na hofu, aje tu, kwa sababu Mbowe anajua kata ya Uroki ndio inampaga kura nyingi. Kwa hiyo mimi nikiwa mwana Uroki pale kata ya Uroki, tumemwambia arudi kwenye jimbo letu, aje atutumikie, tuna mambo madogo madogo ya kurekebisha pale. Asante sana.
Bwana, hapa nimalize na mdau kwenye hili. Tulizungumza bwana kuhusiana na uchaguzi wa Chadema, lakini umekwisha kumalizika. Kwa sisi wadau huku tutarajie nini kwa unavyotazama, unavyofahamu Lissu, unafahamu walioshinda wakina Heche na vitu kama hivi?
Nashukuru ndugu mwandishi, kwa majina naitwa Paul Frank Nduta, na niweke na mimi maoni yangu hapo. Baada ya Lissu kushinda na baada ya uchaguzi wa Chadema, tutarajie mabadiliko, kwa sababu najua mara nyingi kaya inaendeshwa na maoni ya mwenye kaya, yani mwelekeo wake ndo inaonekana familia inaendaje. Sasa kwa sasa hivi tuna Chadema wanaye mwenyekiti mpya ambaye ana mtizamo tofauti na aliyekuwepo.
Kwa hiyo tutegemee mabadiliko makubwa kuanzia kwenye chama chenyewe, misingi yake na namna ambavyo walikuwa wanakiendesha. Nadhani kutakuwa na mabadiliko makubwa, lakini kwa aina ya misimamo pia ya mwenyekiti aliyeshinda, tutegemee kutakuwa na msuli kidogo kwa ajili ya kushinikiza yale ambayo wamekuwa wakiyadai, na tunaamini watatikisa kidogo, ingawa tunaamini kwamba CCM kwa misingi ambayo wako nayo bado upinzani unahitaji watu makini zaidi kuendelea kuliendea. Yeah.
Haya bwana, sawa. Gazeti ya Nipashe ukurasa wa mbele ziko nyingi sana, tuitazame hii hapa ukurasa wa 18 utasoma zaidi. Kauli ya RC Dar es Salaam yazua jambo, TLS na LHRC waibuka. Bwana, hii ni ile kauli kuhusiana na wakina mama wajawazito kwenye swala zima la kujifungua. Jana nilikuwa naangalia mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akaitolea ufafanuzi akisema kwamba alizungumza muda mrefu lakini imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hii ni kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila kuwataka wanawake wanaotaka kwenda kujifungua kujigharamia baadhi ya vifaa. Imemuibua rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika, yuko hapo Boniface Mwabukusi, akidai imewafedhehesha wanawake. Sasa hivi karibuni Chalamila bwana akizungumza na wananchi wa Temeke alisema alipigiwa simu na mwanamke mmoja akilalamika kutakiwa kujinunulia glove na vifaa vingine vitakavyowasaidia kujifungua na anatakiwa kulipa shilingi 50,000. Sasa amenukuliwa hapa. Nikamwambia toka nje, chukua bajaji nenda zako nyumbani, kamwambie mumeo achukue kisu na mkasi akusaidie kujifungua. Mzee, mbona umeguna sana? Hebu nikusikie, mbona umeguna sana mzee wangu? Hapa.
Nimesikitika, si kauli nzuri hiyo, kwa sababu ni kauli ya kusikitisha sana kwa kuwatolea wanawake kauli hiyo. Hakuna anayefanyiwa matibabu na kisu, ni visu maalum ambavyo vinatoka mahospitalini. La kwangu ni hilo tu.
Bwana mwenyekiti ameliweka vizuri mkuu wa mkoa, lakini akaja kusema baadaye nitaliweka vizuri. Hii kauli vipi?
Mimi naona hii kauli kwa kweli sio mzuri. Kama ni kiongozi ilitakiwa hii kauli sio nzuri yeye, kwa sababu alivyompigia simu ilitakiwa yeye awape faraja. Hasa mtu ambaye alitakiwa awape faraja tena kawakatisha tamaa, kwa kweli sio kauli mzuri. Kwa hiyo kama nafikiri mwenyewe anasikia labda atawaomba radhi, lakini ilitakiwa yeye kama kiongozi awatie moyo, au awaambie sasa hivi, kwa sababu mimi ninachojua mtu akienda hospitali kujifungua, waliokuwa wengi wanatoa pesa zao, labda kuna watu wote hawalingani, kuna watu wa hali ya chini. Kwa hiyo angeangalia jinsi gani ya kuwajibu na kuwasaidia.
Mimi ninachokijua mimi ama ninachokiamini mimi, mheshimiwa alikuwa anamaanisha kwamba kuna gharama za kulipia. Sawa, pengine alikuwa anamaanisha hivyo, na ndio maana hata baadaye alikuja kulitolea ufafanuzi na akaliweka sawa. Jana mimi nimeona akitolea ufafanuzi akisema kuhusiana na kauli hii, jamani, haikuwa hivyo au haikuwa inamaanisha hivyo, amelitolea ufafanuzi. Kwa hiyo ndugu yangu, tumekubaliana na hilo, aliliweka sawa bwana mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akasema bwana haikuwa hivyo na vitu kama hivyo. Au kuna mtu ataka kuongezea hapo? Haya, karibu ndugu yangu.
Kwanza nishukuru kama ameomba radhi kwa Tanzania, kama ameliweka vizuri, lakini kauli ile haikuwa imefurahisha Watanzania kwa sababu wajue kwamba yeye hata yeye kwenye tumbo la mama. Kwa kauli ile sio kauli ya kuwafariji wakina mama walio katika hali hiyo. Ingetakiwa hata kauli ya staa ya kumfariji yule mama ambaye alimpigia simu, hata kwa kutoa fedha zake mfukoni, kumwambia, kumtumia kwenye simu kwamba nenda kanunue vifaa, rudi hospitalini,
Kwa hiyo alitakiwa atoe hela.
atoe hela
RC alitakiwa atoe
iwe kama sadaka. Iwe kama sadaka. Kwani atoe sadaka makanisani, msikitini?
baada ya kupigiwa simu na mwananchi.
Sasa angetoa kwa atoe sadaka, sio kauli kama hiyo. Kwa hiyo natakiwa Watanzania wa kweli kila ukipita mitaa na viunga vyake ndio hadithi ya mitaani kwamba kauli ya Chalamila haikuwafurahisha Watanzania, na hiyo ni kumharibia Mama Samia. Lazima niseme wazi, unajua sio vizuri namna hiyo kwa kumsaidia rais, sio kama mkuu wa mkoa, sio kauli za namna hiyo unaongea na wananchi wako. Ndio maana nasema inatakiwa viongozi mnaowateua waende chuo cha siasa Kivukoni pale, wakajifunze namna siasa.
Sawa basi.
Muelewe hiyo. Sio mnawateua tu, mshateua. Ndio maana zamani viongozi wanapigwa msasa pale chuo cha Mwalimu Nyerere pale. Wanapigwa msasa chuo cha siasa Kivukoni. Wanapigwa msasa ndio unapewa uongozi. Huwezi pewa uongozi tu hivi hivi. Asante sana.
Bwana, kuna haja ya viongozi wetu kuangalia kauli wanazozungumza wakati mwingine. Uchambuzi unatoka wapi hapa? Haya. Ila tafsida.
Asante sana. Mimi nafikiri bwana nimtetee tu Chalamila, labda alipitiwa kwa sababu ya shibe alionayo, sababu ile ni kauli ya kishibe shibe. Kwa sababu ndio, kwa sababu ya shibe alionayo, hajui kwamba kuna watu ambao hawajala chakula kwa siku nzima, hajui kwamba huyo mama wakati wa kujifungua mume wake alikuwa anafanya kibarua wapi na simu haipatikani, kwa hiyo majirani wakambeba wakampeleka hospitali. Cha msingi ni kujifunza, ni kujifunza. Katika maisha yetu kila siku lazima tujifunze kwamba kuna maisha mengine baada ya ulionayo. Hayo ndio maoni yangu.
Nafikiri Chalamila naye ni binadamu kama sisi, na kuna wakati ambapo kama mkuu wa mkoa anakuwa amevurugwa na majukumu mengi katika ofisi yake, na anapopokea simu ya mwananchi kweli alistahili kumjibu vizuri na kumpa msaada, lakini kutokana na feelings nyingi na majukumu yaliyomkabili na stress nyingi anajikuta amejibu hivyo. Lakini kama amejibu hivyo na baadaye amekuja kusahihisha akasema nilieleweka vibaya, haikuwa hivyo, badala yake ilikuwa hivi. Nafikiri ni kujitambua kwa mtu. Kama amefanya hivyo amejitambua kwa mtu. Lakini rai yangu kwa Chalamila ni kijana mwenzetu, na ninapenda ajue yeye ni kama rais wa mkoa. Wananchi wote wa mkoa wanamtizama yeye. Ni vizuri sana afanye maamuzi yanayoleta tija kwa kila mwananchi. At least wananchi waendelee kuwa na imani na serikali iliyoko madarakani kwa kupitia hao watendaji wadogo wadogo ambao wameaminiwa na rais ili kuweza kufanya yale ambayo yanaleta tija nzuri kwa taifa letu. Asante sana.
Sawa bwana, ameweka vizuri JB, na mimi nimalizie tu kwa kusema kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuja kuliweka sawa jana, nilimuona akizungumza na waandishi wa habari na akisema kwamba bwana, hiyo ni clip ya zamani ya muda mrefu na vitu kama hivyo. Kwa pengine.